Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Jopo la uokozi linaendelea kusaka watu walioathiriwa na mlipuko wa tsunami huku zaidi ya 280 wakiwa wamekufa. Wakati watu wanajiandaa na sikukuu ya Krismas kesho, baadhi ya Wakenya wataabika kupata usafiri kwenda vijijini mwao. Ni Jumatatu nyingine, Disemba 24 mwaka huu wa 2018, wakati ambapo dunia inajiandaa kusherehekea sikukuu ya Krismas hapo kesho. Naitwa Mary Mgawe, natumai umekuwa na siku njema kabisa. Wafanyakazi wa uokozi huko Indonesia wanaendelea kutafuta watu walionusurika Jumatatu baada ya mlipuko wa volkano uliosababisha tsunami kuua watu 281, huku wachunguzi wa mambo wakionya kuwa idadi ya vifo inaweza kuongezeka. Wafanyakazi hao wa uokozi walitumia mikono yao bila kuwa na vifaa maalumu vya kuchimba kutafuta miili ya watu iliyofunikwa chini katika eneo la Sunda Strait lililoathiriwa na volkano, wakati pia maelfu wengine wakiwa wameokolewa. Tsunami ilipiga Jumamosi usiku na kuathiri maeneo ya ufukwe wa bahari na magharibi mwa eneo la Java na kuharibu hoteli za kitalii na majengo mengine. Zaidi ya watu 1,000 walijeruhiwa. Wakazi katika maeneo hayo walikuwa na haya ya kusema.
Gelombang tiba-tiba aja. Jadi
Ghafla wimbi kubwa lilitokea. Ilitokea nilipokuwa nimesimama hapa, na tukio lilipotokea nilikimbia mahala umati wa watu walikuwa na sherehe fulani, na hata kuna pikipiki ilisombwa hadi mahali hapo.
Vivyo hivyo basi, mpenzi mtazamaji, ni wakati wa Krismasi na Kenya mwishoni mwa mwezi Disemba ni muda wa shamra shamra za sikukuu hii, wengi kukimbilia mashambani kufurahia na familia zao. Hata hivyo, jijini Nairobi mambo yalikuwa magumu kwa maelfu ya wasafiri ambao walikosa usafiri licha ya kufika kituoni mapema asubuhi, huku nauli ikiwa imeongezeka maradufu. Hubbah Abdi alizuru vituo kadhaa jijini Nairobi na hii hapa ni taarifa yake.
Hivi ndivyo hali ilivyo katika vituo vya mabasi jijini Nairobi. Maelfu ya wakazi wa Nairobi waliopanga kusafiri mashambani kwa sherehe za Krismasi wakilazimika kupiga kambi katika vituo vya mabasi kwa kukosa magari ya usafiri.
Nifika hapa asubuhi kitu kama mwendo kwa saa 12 na bado nikalipa gari, lakini nimeongoja mpaka saa hizi, na saa hizi ni mwendo kwa saa 9 hivi na gari bado sijapata. Sasa risiti niko nayo, lakini bado gari sijafika.
Nilikuwa hapa tangu saa 11 in the morning, lakini tatizo tusapitia ya kwamba hakuna magari. Wanasema gari inakuja saa fulani, saa 11 hadi saa mpaka wa leo.
Kituo cha mabasi cha Country Bus kikiwa ni yenye shughuli chungu nzima, abiria wameonekana wakitaabika zaidi, wengine wakiwa na watoto na mizigo. Baadhi ya wasafiri wamelazimika kuketi hadi pale nauli ambayo imepanda maradufu itakaposhuka.
Kwa kweli usafiri umekuwa mbaya, tuseme ni mbaya kwa sababu nauli imekuwa mara mbili zaidi. Tumezoea kwenda na shilingi 800, sasa tunalipisha leo 2500, ambapo tunaumia sana kama wasafiri.
Kutoka huko mpaka huku tumepata shida sana juu ya magari yamepanda. Kufika hapa fare unalipa kama watu watatu. Saa kule nyumbani hata sijui kama nitawapelekea kitu. Tunapata shida sana.
Licha ya abiria kulalamikia ongezeko la nauli maradufu, baadhi ya vyama vya ushirika vya matatu vilidai kuwa ongezeko la nauli linafanywa na wahudumu wa magari yao bila idhini ya vyama vya washirika. Hata hivyo, waliobahatika kupata magari wanasema japo waliteseka kwa muda, sasa ni wakati wa kufurahia Krismasi na wapendwa wao mashambani.
Ya Nairobi hatuna familia wengi huku, hasa ndo nimeamua kwenda kusherekea na familia yangu.
Ikiwa imesalia siku moja tu kwa sherehe za Krismas, madereva wametakiwa kuwa waangalifu wanapowasafirisha abiria hadi maeneo yao.
Siku hizi ni kubaya, lakini tumeweka speed governor na tunaendesha speed ya 80 ndio tu avoid hizo ma accident za barabara, na watu wanajifunga mishipi kisawasawa.
Wanasema sherehe za Krismasi haziwezi zikafana hapa jijini Nairobi.
Abiria hawa ni sharti waelekee mashambani ili waweze kusherehekea sherehe za Krismasi pamoja na familia yao, na japo kuna matatizo ya usafiri, wanahakika kuwa watafika mashambani. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi.
Shukran sana Hubbah Abdi kwa taarifa hiyo, na bila shaka basi wasafiri watafanikiwa. Naam, tuelekee DRC ambapo wakati watu wakijiandaa kufanya uchaguzi nchini humo, mambo mengi yanajitokeza. Hii hapa taarifa ya Austere Malivika.
Asante sana kwa studio zetu za Marekani. Nikiwa hapa Goma hivi sasa ni kwamba kampeni za uchaguzi zimesimamishwa kwenye barabara kwa sababu siku zilizopita kulikuwa kwenye mitaa fujo, kelele, lakini wakati ambapo tunazungumza ni kwamba kumetulia, lakini picha zikibaki hapa na pale. Vyama vya upinzani vimesema kwamba vitaendelea na kampeni hadi tarehe 28 kwa sababu uchaguzi utafanyika tarehe 30 na kalendari ya uchaguzi yasema kampeni husimamishwa siku mbili kabla ya uchaguzi. Hapa katika mji wa Goma nimezungumza naye Willy Mishiki kutoka Rassemblement, ikiwa ni muungano wa vyama vya upinzani vinavyomuunga mkono Martin Fayulu.
Sababu sheria inasema kama kampeni inaendelea mpaka siku 2 mbele ya uchaguzi. Corneille Nangaa na CENI yake hawana hata leo madaraka ya kuweza kusimamisha kampeni. Tutaendelea na kampeni sababu kwetu sisi hiyo decision ya CENI iko decision illegale, haiheshimie sheria. Sisi tunafuata vitu ya sheria, tunaendelea na kampeni mpaka siku ya 5 na midnight.
Wasiwasi imekuwa miongoni mwa raia japokuwa hawajapiga kura, na hii ni kutokana kwa uwepo wa askari polisi kwenye njia panda mbalimbali. Ni kama hapa nyuma yangu, japokuwa hauone polisi, polisi wamejaa hapa, wamejificha kwenye majani kusubiri nani atakayejaribu kuandamana kupinga hatua ya tume huru ya uchaguzi ama kuanja vurugu.
Ndio, kunakuwa katika sheria ya uchaguzi ya kwamba wale ambao wanakuta wanakuwa na magumu kuchagua kupitia kompyuta wanaweza kujisaidia na watu ambao wamejichagulia wenyewe.
Katika sehemu mbalimbali hapa katika mji wa Goma, polisi imepelekwa kwenye njia panda kuhakikisha kwamba inalinda wale watakaojaribu kuleta vurugu kutokana na uchaguzi. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Maafisa nchini Somalia wanasema kwamba idadi ya watu waliokufa kutokana na mashambulizi mawili ya mabomu karibu na ikulu ya rais imefikia watu 30. Muhtar Daga Kade, mkuu wa mawasiliano katika eneo la Banadir, amesema watu wengine 54 wamejeruhiwa vibaya. Shambulizi la kwanza lililenga kizuizi cha ukaguzi na maafisa usalama karibu na jumba la maonyesho ya kitaifa, lango la nyuma la kuingilia ikulu ya rais, huku la pili likitokea katika sehemu ya karibu. Kundi la Al-Shabaab limedai kuhusika na mashambulizi hayo. Umoja wa vyama vya wafanyakazi nchini Sudan umesema kwamba unapanga mgomo mkubwa wa wafanyakazi kote nchini utakaokwamisha shughuli zote za serikali. Madaktari na wafanyakazi wote wa hospitali wametangaza mgomo kuanzia hii leo, wakisema watashughulikia kesi za dharura pekee. Umoja wa vyama vya wafanyakazi umetoa wito kwa wafanyakazi wote wa Sudan kuendelea na maandamano barabarani kupinga utawala wa Rais Omar al-Bashir kutokana na uhaba wa chakula, mafuta na ongezeko la bei ya mkate. Uturuki imetuma wanajeshi wake kaskazini mwa Siria karibu na sehemu inayodhibitiwa na wapiganaji wa Kikurdi, wakati Ankara inatishia kufanya mashambulizi mapya dhidi yao. Hali hiyo inajiri baada ya Rais Donald Trump kutangaza Jumatano kwamba anaondoa wanajeshi wa Marekani walio kaskazini magharibi mwa Siria. Marekani imekuwa ikiwasaidia wapiganaji wa Kikurdi katika vita dhidi ya kundi la Islamic State. Waziri Mkuu wa Bangladesh Sheikh Hasina anatabiriwa kushinda uchaguzi mkuu utakaofanyika wiki hii, wakati mshindani wake anakabiliwa na hali ya sintofahamu gerezani. Hasina anagombea muhula wa 4 madarakani na kura za maoni zinaonyesha kwamba ataibuka mshindi kwa urahisi katika uchaguzi wa Desemba 30 licha ya kukosolewa kwa matumizi ya nguvu kuzidi kiasi. Mshindani wake Khaleda Zia anazuiliwa gerezani baada ya kuhukumiwa miaka 17 kwa makosa ya ufisadi ambayo chama chake cha Bangladesh National Party BNP kinasema yamechochewa kisiasa.
Naam, na baada ya taarifa hizo za habari kwa ufupi, tuangalie habari nyingine huko Zimbabwe ambapo walimu wanaofanya mgomo nchini humo ambao Alhamisi walitembea kilomita 300 wameapa kuendelea na mgomo wao hadi pale serikali ya Rais Emmerson Mnangagwa itakapokubali kuwalipa kwa dola za Kimarekani na kuboresha mazingira yao ya kazi. Lakini wakati walimu walipowasili katika mji mkuu wa Zimbabwe huko Harare mwishoni mwa maandamano hayo, serikali ilikataa kukutana nao. Hapa Kenneth Bwire anasoma taarifa kamili.
Maandamano hayo yaliyochukua wiki mbili kutoka jumuiya ya walimu vijijini hayakuwa rahisi. Waandamanaji walitembea kutoka eneo la Mutare hadi Harare.
It was a journey where we faced some challenges along the way.
Ni safari ambayo tulikumbana na changamoto nyingi tukiwa njiani. Tuliathiriwa na baadhi ya wenzetu walijeruhiwa, walipata uvimbe. Pia tulikamatwa mara kadhaa tukiwa njiani. Walikuwa wanatuchanganya kwa sababu hawakutaka tufike Harare ili tutume ujumbe kwa serikali.
Waandamanaji wanadai nyongeza ya mshahara mara mbili zaidi na kuboresha maisha yao kazini. Polisi walishika doria katika barabara kuu katika mji huo, maafisa wa usalama wakilazimika kufunga lango kuu la kuingia wizara ya fedha.
Then we'll permanently reside here. Schools are not going to be opening.
Tutakuwa hapa kwa muda wa kudumu. Shule hazitafunguliwa, walimu wote wataishi hapa.
Kando na walimu, madaktari nchini Zimbabwe wako katika mgomo kwa takriban wiki 3 sasa. Pia wanadai kulipwa dola za Kimarekani badala ya sarafu ya Zimbabwe, ambapo wanadai inaendelea kushuka kila siku. Dola ya Marekani ina thamani kwa takriban robo tatu nzima katika soko likilinganishwa na fedha ya Zimbabwe. Jumatano, serikali inasema makamu wa rais Constantino Chiwenga hivi karibuni atakutana na madaktari hao, wakati Rais Mnangagwa Ijumaa amekutana na kundi la walimu ambao hawakushiriki katika maandamano ya kudai mshahara.
Haya ni katika harakati tu za walimu wa Zimbabwe kudai haki yao. Na wakati huo maelfu ya raia wa Lebanon wameingia mitaani Beirut siku ya Jumapili kupinga kuhusu kuharibika kwa uchumi na mzozo wa kisiasa, wakati wabunge wakihangaika kuunda serikali. Waandamanaji walitembea hadi kwenye majengo ya serikali katikati mwa Beirut, wengine wakiwa wamevalia fulana za njano kama zile walizotumia waandamanaji wa Ufaransa wiki zilizopita. Hata hivyo, waandamanaji hao walitawanywa na maafisa wa usalama kwa kutumia mipira ya maji na wengine walifungwa pingu na wanajeshi. Wabunge wa Lebanon wameshindwa kukubaliana kuunda serikali ya pamoja ikiwa ni miezi 7 baada ya uchaguzi mkuu kushindwa kupata kiongozi aliyefikia wingi wa kura. Waziri mkuu aliyeteuliwa Asad Al-Hariri alisema Ijumaa kwamba anatarajia kukamilisha makubaliano mwishoni mwa wiki, lakini wanasiasa na waandamizi wanasema hakukuwa na matumaini yoyote. Uchumi wa Lebanon unakaribia kuanguka kabisa na Ufaransa imeonya kwamba nchi hiyo hivi karibuni inaweza kukosa msaada unaohitajika uliofikiwa katika makubaliano mapema mwaka huu. Naam, unaendelea kuangalia Duniani Leo.
Merry Christmas and Happy New Year. Jina langu ni Kenneth Bwire.
Mimi ni Abdul Shakur Abud.
Mimi ni Aida Isa.
Nakutakia Christmas njema.
Heri za mwaka mpya.
Napenda kutoa shukrani zangu kwa wasikilizaji na watazamaji wote wa VOA Swahili.
Kutoka hapa Washington DC.
Naitwa Sunday Shomari.
Heri ya mwaka mpya na Christmas njema.
Mimi Harrison Kamau.
Naitwa Saida Hamdun.
Jina langu ni Mwamoyo Hamza, mimi ni mkuu wa idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika.
Naitwa Mary Mgawe na kutakia Merry Christmas.
Patrick Nduwimana, heri ya mwaka mpya.
Jina langu Khadija Riami, nawatakia Christmas njema.
Jina langu Jafari Mjasiri.
Heri ya Christmas na heri ya mwaka mpya ujao.
Happy New Year.
Christmas njema na heri ya mwaka
mpya. Na mwaka mpya.
Confuse na heri ya mwaka mpya. So na mwaka mpya wenye heri.
Okay, sasa kama mimi ni Mganda.
Hii ni Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika. Tunakutakia kila laheri mwaka mpya.
Jopo la uokozi linaendelea kusaka watu walioathiriwa na mlipuko wa tsunami huku zaidi ya 280 wakiwa wamekufa. Wakati watu wanajiandaa na sikukuu ya Christmas kesho, baadhi ya Wakenya wataabika kupata usafiri kwenda vijijini mwao. Hii ni Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika, na tukiwa bado tuko katika mudi ya kusherehekea sikukuu ya Christmas hapo kesho, tumejipanga kukupa habari za uhakika kabisa. Na wakati huu wa mwisho wa mwaka, basi nchini Tanzania ni kawaida kwa watu wengi kwenda mikoani kwao kusherehekea sikukuu ya Christmas na wapendwa wao. Sauti ya Amerika imefika mkoani Kilimanjaro pamoja na eneo ambako sherehe hizo huwa kubwa sana kushuhudia hali ya mambo inavyokuwa kipindi hiki, na hapa mwandishi wetu Idi Uwesu anatuarifu zaidi alichoshuhudia huko.
Siku moja kabla ya sikukuu ya Christmas na siku chache kabla ya kuelekea kukamilisha mwaka wa 2018 na kukaribisha mwaka mpya 2019, Wachaga hapa Tanzania hujulikana kwa kawaida yao ya kujumuika pamoja katika maeneo yao ya mkoa wa Kilimanjaro kama sehemu ya utamaduni wao. Na hapa nipo katika moja ya familia ambayo wamejumuika pamoja mwisho wa mwaka. Nimefika na kuzungumza na wakubwa katika koo hii kujua utamaduni huu una nini nyuma yake. Ni utaratibu ulioanza miaka mingi na hata sasa kuwa kama sheria kwa jamii hii. Kwa mujibu wa mzee Isaria Anaeli, dhumuni la kusanyiko la aina hii ni kudumisha mshikamano na kufanya taratibu za kimila.
Kwenye mambo yale ya kimila kwa kweli tunayafanya. Tunapofanya siku kama hiyo, ndio maana akasema unaleta mbuzi, mnakaa nyumbani, mnachinja, naomba mizimu yenu iendelee kuwapa maisha mazuri na kuendelea kuishi. Na kama kuna mtu alikuwa na tatizo, akiomba mizimu yake inaachia, anakuwa wazi, anaendelea na shughuli zake bila kwa kawaida.
Ni nafasi ambayo hutumika pia kuzungumza kama wanafamilia, kujuana na hata kuweka mipango ya uwezeshaji kimaendeleo.
Kuna mmoja ambao ana uwezo kuliko mwenzake. Kwa hiyo pale ndo wakati ambapo unapokaa kama familia inaona jinsi gani ya kumsaidia mwenzako ambaye kwa kipindi cha mwaka mmoja hali yake imekuwa ni ngumu. Lakini kwa upande wa pili inasaidia kwa sababu kama vile familia unakuta hatujakutana. Kwa hiyo tunapokutana tunafahamiana, kwa sababu unaweza kukuta mtu mwingine yuko safarini amepata kuna mwenzake huko ameoa, hajajuana na wenzake. Kwa hiyo inapokuwa tunapokuja inatusaidia sisi kuweza kujuana.
Aidha, barabarani nako foleni zikionekana kushamiri, huku katika masoko na maeneo ya biashara kukiwa na pilikapilika nyingi, kila mmoja akijaribu kupata mahitaji muhimu kuelekea sikukuu za Christmas na mwaka mpya, japo ongezeko la watu limeleta ugumu katika upatikanaji wa mahitaji kwa baadhi.
Sikukuu inaenda vizuri, kisha vitu havipatikani kwa sana kwa sababu vimepungua, wanunuzi wamekuwa wengi sana. Yaani shamra shamra hata hapa natafuta kwa watoto sijapata mpaka sasa hivi. Kwa sababu design ninayotaka haipatikani, ndio inabidi nipande juu huko ni maagizo nikatafute. Kwa hiyo changamoto ni kubwa, yaani Wachaga wamekuja wengi. Wamefumua sana.
Kweli shamra shamra ni nyingi sana. Kuna waliojipanga kibiashara kuhusu Christmas, hasa Wachaga huwa wanajipanga sana. Naona Wachaga foleni ni nyingi sana, msongamano wa magari. Wachaga si unajua wanarudi makwao. Yeah. Ni hapa wewe, ukiwa msafi unapata t-shirt ni safi.
Kusanyiko hili kwa wenyeji wa mkoa wa Kilimanjaro si tu ni manufaa kwa wanafamilia. Inaelezwa kuwa huchangia pakubwa pato la mkoa wa Kilimanjaro, hasa kwa watoa huduma na wafanyabiashara. Kutoka hapa Moshi mkoani Kilimanjaro, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Haya basi, asante sana Idi Uwesu kwa taarifa hiyo. Kwa sisi tulioachaga huku ughaibuni, inabidi turudi nyumbani ili tuende kuonana na mizimu huko. Haya, taarifa nyingine ni Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ametoa wito kwa wasichana na wanawake wa Afrika wawezeshwe ili kuhakikisha maendeleo barani humo. Akiwa ziarani Chad, Abdu Shakur Abud hapa anatuarifu.
Rais Macron alikutana na wawakilishi wa makundi ya wanawake katika ukumbi wa jengo la wanawake mjini N'Djamena hiyo jana, na alisema alipoingia madarakani karibu mwaka mmoja uliopita alionya juu ya ongezeko kubwa la uzazi barani Afrika ambao anasema hii leo ni hali isiyoweza kuwa endelevu.
Au début de mon mandat, j'ai choqué beaucoup de gens, je vous rassure, surtout les gens en Europe.
Lakini anasema tatizo kubwa linalokabili wanawake ni kuendelea kubaki nyuma katika mambo mengi.
Mais il y a aussi une réalité des chiffres qui est très cruelle.
Kuna ukweli katika takwimu ambazo zinaonyesha uonevu mkubwa.
Il y a un taux d'alphabétisation des femmes de 22%, quand celui des hommes est à 54%.
Kuna takwimu inaonyesha idadi ya wanawake wanaojua kusoma na kuandika ni asilimia 22 ikilinganishwa na wanaume ambao ni asilimia 54.
Il y a un taux de mariage avant 18 ans qui reste aux alentours de 70%.
Kuna kiwango cha asilimia 70 ya ndoa za utotoni kabla ya kufika umri wa miaka 18.
Rais Macron anasema kuna haja kuwepo na mkakati wa kubadili hali hiyo ambayo anasema anaamini itawawezesha wasichana na wanawake na kuwa sura ya uhuru, maarifa na mafanikio ya Afrika.
De 70%. Alors moi, je ne suis pas venu vous faire de grands discours, mais je suis venu simplement vous dire, je suis convaincu qu'une des clés de notre destin commun, il est dans la réussite de cette autonomisation des jeunes filles et des femmes.
Sijaja hapa kutoa hotuba kubwa. Nimekuja kukuambieni kwamba nina imani nyinyi ni mojawapo ya ufunguo wa malengo yetu ya pamoja ya kufanikiwa katika kuwezesha wasichana na wanawake vijana.
Baada ya kuzungumza na wanawake waliokuwepo hapo, kiongozi wa Ufaransa alitumbuizwa na muziki wa Mali. Kabla ya mkutano huo wa jana, Macron alikutana na mwenyeji wake Idriss Déby alipowasili, kabla ya kuwatembelea wanajeshi 3,000 wa Ufaransa wanaoshiriki katika kikosi cha operesheni Barkhane na kuwaletea makulati ya kipindi cha Krismasi na kula nao chakula cha mapema cha Krismas. Operesheni hiyo ya kipindi cha miaka 4 kina lengo la kusaidia wanajeshi wa kikanda kupambana na wanamgambo wenye itikadi kali huko Burkina Faso, Chad, Mali, Mauritania na Niger. Katika mkutano na waandishi wa habari pamoja na Rais Deby, kiongozi wa Ufaransa alikosoa uamuzi wa Rais Trump kuwaondoa wanajeshi wa Marekani kutoka Syria, akisema amesikitishwa sana na uamuzi huo na kwamba mshirika wa karibu ina maana kupigana bega kwa bega pamoja naye. Alimsifu waziri wa ulinzi wa Marekani Jim Mattis anayeondoka, akisema ameonyesha kuwa yeye ni mshirika wa dhati wa kuaminiwa. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Naam, tunaendelea na makala yetu ya Sisi ni Wakongo, ambapo leo tunamwangalia Ndoole Kanyagambi, mtaalamu wa masuala ya video. Anaeleza kuhusu kazi zake pamoja na matarajio ya baada ya uchaguzi nchini humo.
Être congolais veut dire être capable de se sacrifier d'abord pour son pays. Donc quelqu'un qui comprend le problème que le Congo traverse et qui est capable de mettre sa force, son intelligence et même son temps pour le valeur de la République démocratique du Congo. Voilà être congolais. Donc être congolais ne se résume pas seulement à avoir une carte d'identité, mais c'est aller au-delà, être capable de se sacrifier pour son pays, pour sa nation. Voilà pour moi être congolais veut dire. Donc c'est ça. La sécurité quasiment inexistante dans notre région. Et comme vous le savez déjà, il y a cet aspect massacre, bon, qui est un élément qui est venu s'ajouter à une situation d'instabilité que nous traversons au quotidien dans notre région et dans notre pays. Aussi, il y a ces grands problèmes des transports. Vous imaginez, les transports routiers, c'est tout un problème. L'État est censé créer des environnements qui sont propices pour sa population. L'État est censé créer un environnement pour que les investisseurs viennent. Mais quand il n'y a pas des investisseurs au pays, quand la sécurité n'est pas là, quand le développement ne sont pas là, ne sont pas visibles, quand les routes sont impraticables, quand les voies sont impraticables, bon, qui est-ce qu'on peut accuser? C'est l'État.
Michezo, michezo, michezo. Hapa studioni si mwingine ni Sunday Shomari. Sande, na kuachia uwanja.
Asante sana Mary Mgawe, nashukuru uwanja huu ni wangu. Sasa tuangalie kwenye michuano ya NBA hapa Marekani.
Timu ya Dallas Mavericks imeendelea kuzama na kujikuta ikipoteza mchezo wa sita mfululizo dhidi ya Portland Trail Blazers kwa pointi 112 kwa 118 katika muda wa ziada siku ya Jumapili. Wakati Trail Blazers wameendeleza wimbi la ushindi, huu ukiwa ni mchezo wao wa nne kushinda kati ya mitano iliyopita, ambapo mchezaji Harrison Barnes aliongoza Mavericks akipachika pointi 27, lakini haikusaidia timu yake kuweza kufua dafu. Naye mchezaji kinda hapa Marekani, hawa wanawaita ruki kutoka Slovenia, Luka Doncic ndiye alilazimisha mchezo huo kwenda muda wa ziada baada ya kuweka nyavuni jumla ya pointi 23 na kukamata rebound 11 akiwa mfungaji hivi sasa anayeongoza katika ligi ya NBA. Naye Christian James almaarufu kama CJ McCollum alipachika pointi mbili muhimu katika muda wa ziada ziliweka timu yake mbele, hatimaye kupata ushindi. Kwa jumla mchezaji huyu aliweza kupachika jumla ya pointi 22 kwa timu yake ya Portland Trail Blazers. Na kwingineko, ligi hiyo Miami Heat waliwaangusha Orlando Magic pointi 115 kwa 91. Mabingwa watetezi Golden State Warriors walipata ushindi finyu dhidi ya Los Angeles Clippers pointi 129 kwa 127, wakati New Jersey Nets walishinda Phoenix 111 kwa 103. Grizzlies walishinda Los Angeles Lakers 107 kwa 99. Na kwingineko, wakati miamba ya miwili ya soka na kikapu inapokutana, je, kunatokea kitu gani? Wachezaji wawili maarufu wa soka na kikapu walipata mafanikio makubwa. LeBron James wa Los Angeles Lakers na Kylian Mbappe wa Paris Saint-Germain walikutana mwishoni mwa juma huko Paris, Ufaransa, na kujadiliana juu ya nini maana ya kuwa mtu maarufu duniani na jinsi gani maisha yao yalivyobadilika kutokana na jambo hilo. LeBron alianza kupata maarufu katika umri wa miaka 18, alieleza uzoefu wake na kusema kwamba changamoto kubwa anayokutana nayo ni kwamba kila jambo analofanya linafanywa sana kuwa kubwa. Anasema hilo ni jambo kubwa na gumu kwa kijana wa miaka 18 kuweza kukumbana nalo. Naye Mbappe wa upande wake alisema kwamba kuishi kama mtu mwingine yoyote wa kawaida ni jukumu kubwa, inabidi uwe mtu wa taaluma, unatakiwa kuishi kama mtu mzima. Na mwisho wa mkutano hao, mafahali hao wawili walibadilishana jezi zao za LA Lakers na PSG na kuzitia saini. Na katika Premier League, baada ya Man U kupata kocha mpya wa muda Ole Gunnar Solskjaer, hatimaye timu hiyo sasa inapumua upya baada ya kupata ushindi mkubwa wa bao 5-1 dhidi ya Cardiff katika ligi mwishoni mwa juma. Man United itakumbukwa hajawahi kupata ushindi mkubwa wa aina hii tangu alipoondoka Sir Alex Ferguson mwaka 2013. Solskjaer alizungumza baada ya mechi, ikiwa mechi yake ya kwanza.
Shukran sana Sunday Shomari kwa taarifa za michezo. Na hapa studio naitwa Mary Mgawe.